Mtazamaji wa Nish TV, bana, karibu tena. Huu ni wakati mwingine tena tunakutana mahali hapa. Kipindi chetu kile kile pendwa ni The Counter Book Show ya Kijanja, ambayo tunafungua peji moja kwenda peji nyingine. Siku zote tunakwambia believe in doing. Bana, hii ni hashtag ambayo inatuongoza sisi kama Nish TV kuhakikisha tunapambana kwenda mbele. Sasa leo bana tumeweza kufungua page na msanii maarufu kutoka nchini Tanzania. Huyu si mwingine ni Simba la Masimba Dangote. Uwezo mbiwe haujui. Bana, huyu si mwingine ni Diamond Platnumz. Bana, siku si nyingi kupitia page yake ya Instagram, msanii Diamond Platnumz alikuwa akituandaa mashabiki na watu wote wanaomfuatilia kwamba boss anakuja, boss anakuja, uteuzi wa bosi sasa hatimaye imefika. Bosi leo kaja na tayari mambo yako hadharani. Bosi amekuja. Sasa alikuwa akituandaa na kusema boss anakuja, uteuzi wa bosi. Sasa mwisho wa siku bosi kafika. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii Diamond Platnumz ameweza kuandika bosi leo, ameweza kuandika mambo sita ambayo bosi kayasema. Ni mambo gani? Na mimi nakupitisha hapa uweze kuyaona. Jambo la kwanza kabisa anasema, kwanza kabisa kaniteua mimi Diamond Platnumz kuwa mwenezi wake. Diamond ameweza kuandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini namba mbili, hashtag amesema boss kasema tarehe 24 mwezi huu rasmi anakuja yeye mwenyewe live, hivyo tumwandalie afra maalum yeye. Aidha kwamba ameweza kuandika namba mbili, ameweza kuandika boss kasema tarehe 24 mwezi huu rasmi anakuja yeye mwenyewe live, hivyo tumwandalie hafla maalum yenye hadhi ya juu kwa ajili ya mapokezi yake. Hii ilikuwa ni namba mbili, lakini namba tatu ameandika hashtag boss kasema tarehe 26 na tarehe 27 tumwandalie tamasha kubwa lenye hadhi ya juu kwa siku hizo zote mbili mfululizo pale viwanja vya Posta kwa ajili ya kusherehekea kwa pamoja na Watanzania wote Utanzania wetu kwa hadhi ya juu. Hiyo ni namba tatu, lakini namba nne, hashtag boss kasema tiketi zote za kuja kutazama tamasha hili watu watazipata kila clubs ama bar watakapoenda kununua kinywaji ambacho jina la kinywaji ambacho amekiandika pale kiko pale. Lakini namba tano ameweza kuweka hashtag boss kasema meza za VIP pekee ndizo zitauzwa na bei yake na upatikanaji wake soon tutawatangazia. Ameweza kuandika hivyo Mondi, lakini ameweza kumalizia na kusema kwamba hashtag namba sita boss kasema tarehe 27 na mimi nitaperform tena kwa hadhi ya juu, kwamba Diamond Platnumz atakuwepo na ataperform tarehe 27 kwa hadhi ya juu. Na mwisho wa siku amemalizia, mwisho wa siku tukaenjoy, akaandika akasema tukutane viwanja vya Posta tarehe 27 Aprili 2024. Hashtag hadhi ya juu, hashtag proud Tanzanian, hashtag Bite Vibes, akamalizia na jina la kinywaji plus. Kwa bana ni ujumbe ambao ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya sasa kuandika na kujua kwamba bosi ni nani na ni jambo gani limeweza kusemwa. Kwa hiyo tayari watu walikuwa wakijiuliza, wanasema Diamond unatuandaa, unatuweka, bosi ni nani? Mwisho wa siku leo boss tumeenda kumfahamu ni nani. Kwa hiyo kupitia ukurasa wa Instagram Diamond ameweza kueleza na kuweka mambo sita ambayo bosi ameweza kumwambia na tayari yako hadharani. Tarehe 27 ataenda kuperform live kwenye viwanja vya Posta Kijitonyama. Nikwambie hii ni Nish TV na sisi tuko hapa kuhakikisha tunakupa mambo yaliyo mazuri kweli kweli. Hii ni The Counter Book Show ya Kijanja. Leo tumefungua page na Diamond Platnumz. Guess what? Next time tutafungua page na nani? Endelea kufuatilia Nish TV. Subscribe ili wa kwanza kupata habari hizi. Tukutane wakati mwingine. Mimi ni Toraboy, yani MC Toraboy, TALLERBOY, kupita mitandao yangu ya kijamii yote, Instagram, TikTok, unaweza ukanipata kama MC Toraboy na mambo yanakuwa mazuri tukialikana kwenye event tofauti tofauti, mambo yanakuwa ni mazuri. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.